Wakenya hoye! Asante sana kwa kutusikiza. Nataka niseme kitu moja peke yake yenye Wakenya wengi wanajaribu kupoteza mwelekeo. Kitu inaitwa SHA na SHIF yenye ilipitishwa na Parliament ya Kenya, yenye ni sheria ya Kenya kwa saa hii. Watu wengi wameenda wakiambiwa ni mbaya, hawajaregister, na wenye wanawaambia ni mbaya wenyewe wanako na insurance za kuenda South Africa, za kuenda London na za kuenda America kutibiwa. Sasa Wakenya wenzangu, hiyo ndio sheria ya Kenya saa hii. Mtu ajiregister. Hata hapa tuko na watu wa community health workers wajiregister, ndio ukienda kwa hospitali utibiwe. Na tunaomba hata president wa hapa organize maneno ya registration ya hapa, kila mtu aingie kwa mtandao, tuachane na ile funding ilikuwa ya wazungu, ya wakoloni, ya imperialism, ya kutegemea mzungu akuja atupee msaada ya hospitali. Sasa tufanye contribution yetu kama Wakenya, tujenge Social Health Insurance Fund ya Kenya.
Sijui SHA ifanyi, Ruto afanyi kazi. Mimi nataka kuambia hivi, hapa tunaona vizuri ni hii ni vita ya chuki na ukabila, si ati maneno ya president afanyi kazi. Kama kuna president mwenye amefanya kazi ni William Samoei Ruto. Na hapa nataka kuambia wenye wanasema SHA ifanyi, my friend, kama hujaregister SHA, kaa ukijua SHA itakuregister, ni we uregister SHA. Na nataka kukuambia SHA inafanya kazi juu hata sistangu leo mimi nimemtibu through SHA. Na hata ile NHIF ilikuwa inafanya, ni ukweli, lakini ingeweza kulipia bili zote hospitalini. Kuna yenye ulikuwa lazima utoe cash uilipie. So saa hii tusikuja hapa tuseme ati tunapiga president ati SHA ifanyi, president afanyi kazi. President inafanya kazi, na tuache chuki.
Baya kuhusu SHA, hawana SHA wenyewe. Wacha my friend, hujaishikwa na ugonjwa upatikane pale Mama Lucy, utashangaa sana. Tusidanganyane. It's better you register SHA ukuwe nayo, ndio ukikuja hapa unaongea na ile evidence, si kuongea tu bure. SHA is working, inafanya kazi. Kama mimi, my dad alilazwa Eldoret Hospital na alikuwa na ugonjwa ya sukari. SHA ililipa 90,000. Family ililipa only two, sababu bili ilikuwa 92. So hakuna haja kudanganya, hata kama huyu president watu mseme tu kuna chuki fulani, kuna chuki fulani, na hii chuki sana ni kutoka watu wa mlima. Hapo ndio hiyo kitu shida yenu iko. Unaona, kutoka tu wakati haya, mi nikiwa hapa kama Bunge National Coordinator Ruth Shatimba, I strongly welcome our president Bwana Hagai Leme. Na kabla asimame, narudisha usukani kwa Bwana Speaker. I welcome the president.
Karibu, karibu rais.
Assembly. Honorable members of the National People's Assembly, nawasalimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We must, as God's creatures, we must put him first. Tukimweka nyuma, mambo yetu pia inakuwa nyuma, ama namna gani? Lakini impact ile nitaleta kwa maisha ya mwanabunge, si nilitoa watu wengine hapo sasa ni ma SG wa political party, si walitoka hapo kwa mawe wenzangu? Si kuna wengine hata wameanza foundation zingine zinaendelea. Me, I have all secrets za bunge. Juu nimetawala bunge kama speaker 36 months. Those are 3 years. Many of our members wanaendelea huko mzuri, wanne wako na gari na walikuwa hapo na wananishukuru. I have the data of each and every Bunge la Wananchi member. So I know the impact I brought as speaker and I know the impact I can bring as the executive chair of this legal executive chair ya hii movement. We want to bring reform. Na mtaifeel kwa wale wanakubali, wale wasiokubali pia ni haki yako, hatulazimishi. Those who will agree to partner with us. Okay? Afya ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sisi tulioko hapa, kama afya yako haingekuwa mzuri, haungesimama hapa.
Hamjaniona hapa kwa muda mrefu kwa sababu ya malaria na mambo kama haya. So mambo ya afya kidogo tu, wanabunge, honorable members, mambo ya afya si mambo ya kuchezea mzaha, si mambo ya kuletea mzaha kabisa. Mambo ya afya si mambo ya kucheza nayo. Kwa hivyo, as the National People's Assembly, we must bring serious topics to this floor. And I'm very happy with how Captain is managing this nini. Si tumpigie makofi kidogo. Ukiona mtu kama Captain analeta debate mzuri, let's support him. Or any other member, you have your panel, we will support you. I was also supported by members. Si kuendesha bunge na akili yangu. So, we can discuss health issues, we can discuss agriculture issues, we can discuss mambo ya transport, mambo ya finance by the national government, by the county government, because health is devolved by the citizens of the Republic of Kenya and the co-cadres of the health practitioners, from daktari, medical doctor to nurse, clinical officers, lab technicians, radiologists, radiographers, and all health people. We approach it with responsibility so that we take care of our young ones. We take care of each and everyone. Before, under the National Hospital Insurance Fund, people used to sell their cows, people used to sell their land to cater for hospital bill. But we want to appreciate that SHA has really helped many families to settle at least a good chunk of their bill. And that must be echoed. One thing, as the National People's Assembly, we only call for transparency in a manner on which those funds are being managed. We need only legalized hospitals, and we want to thank the leadership of Dr. Frederick Ouma Oluga. We want to see that hospitals which only are registered with SHA are the ones which are being paid in a likely scenario that they offer those services. Kitambo, NHIF ilikuwa inaandika a leg has been amputated, amputation as a kind of a surgery in the theater. So wakati walikuwa wanafanya amputation, unapata amputation imefanywa mara sita na mguu yetu ni mbili ama namna gani? Na pesa imetolewa kwa NHIF imelipa hizo. So SHA will check on that through the digitization of the health sector. The health services must be digitized, because once they are digitized, we cannot corrupt the system. So we support as the National People's Assembly, we will help in sensitizing the people to register and register their families so that we approach health issues. We want a healthy nation where people can access health without difficulties. But one thing I request about this Social Hospital Authority and the funds, the SHIF and those other chronic funds, is that children, one day up to 5 years, they should offer them outpatient services. Watoto ambao wamezaliwa mpaka 5 years should be given outpatient service. Si mnanielewa hapo? Wakienda hospitali na kurudi nyumbani, inafaa SHA inawasimamia, si inpatient peke yake. Ndiposa watoto wasigonjeke. Those are some of the reforms which we will partner with the Ministry of Health through the Department of Medical Services, so that at least some reforms they bring zile ambayo itahakikisha ya kwamba watoto wasikose mambo ya kulipa bill za hospitali, mambo ya outpatient. Hayo ndio tu ndio nilikuwa nataka kusema. We support the reforms which are going on, but reforms are not the end. It needs multifaceted approach, just as I had said, and consecutive sensitizations within the confines of the Republic of Kenya, so that each and every Kenyan can be a member of that and cover his family, and also ensure that the payment, watu wanaweza agana 6,000 mara moja inaweza kuwa ngumu kwa familia zingine. Zingine anaweza rusha 3,000, then baadaye aone vile atamaliza. So payment pia waongee, hata kama ni monthly, watu wasiumie sana, kwa sababu kuna familia zingine hawawezi pata. So there are some reforms which need to be done more. Otherwise, we are very happy. The money which is being gotten there, recently they paid 13 billion. The money which is gotten there should improve The infrastructure in our public hospitals, both at the county government and also at the national government. Ama namna gani wenzangu? Ndiposa watu wakienda hospitali, hospitali ikuwe pahali pasafi, pahali watu wanaweza pona tu vile watakapoingia. So wanabunge, tusichukiane, tushikane pamoja, tutembee pamoja wenzangu. Mimi I believe in unity. Nikiona mahali kuna kelele, mimi naogopa. Mahali kuna kelele, maendeleo haiwezi fanyika. Kwa hayo machache, nisiendelee, tutaanza kazi rasmi. I'm a social democrat, I'm a communist, and I promise you that with your support, we will work together. With those few remarks, may Almighty God bless you.
Nguvu yetu. Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, na tupate na ustawi.
Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.